Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Bale, hatari sana. Huyu ndo Nabii Tito. Ehe. Kama unavyoona nini, nekaje kwenye red carpet bana, anataka kupita hapa. Bana Nabii Tito. Hatari sana. Bana, kama ndo anaingia hivi. Anataka kama unavyomuona Nabii Tito bwana. Kama unavyomuona Nabii Tito bwana, kama kaingia. Huyu ndo Nabii Tito. Huyu ndo Nabii Tito kama unavyomuona nini. Bana Nabii Tito anarudi bana, tunatembea naye leo hapa, sisi tupo naye Nabii Tito.
Tuongeza kuangusha hapa
Bidi tupige hapo.
hapa hapa usio bwana. Tunaweza tukalimwaga hapa.
Shuti shuti kabisa hapo hapo. Nabii Tito kwema?
Salama kabisa.
Heli kabisa.
Nzuri nzuri kabisa.
Sasa umekaa pabaya sasa. Nabii kwema?
Kwema sana bwana.
Safi kabisa.
Hii siku nzuri sana ujue.
Tuambie siku nzuri, kwa nini leo hapa umesema siku nzuri sana leo kwetu?
Ujue bwana, huyu kijana Diamond anafanya vitu vya ajabu sana hii. Yaani vya maana sana. Kwa sababu kwanza huyu mtoto Zuchu yuko hapa Tanzania na ni star mkubwa, lakini hana skendo mbaya. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimeoteshwa kabisa kwamba leo yani Zuchu anavalishwa pete na Diamond. Kwa hiyo kwanza vile vile kimechofurahisha kwa shauri Zuchu ni mtoto wa Kiislamu. Kwa mtoto wa Kiislamu ana uwezo Diamond akaongeza wake hadi 4 5. Kwa hiyo sasa hiyo hapo kwanza ndo changamoto kwake ni nzuri. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono kwa kumsapoti. Kwa sababu kuna vitu ambavyo anapigwa vita sana. Lakini kwa haya mambo anayofanya lazima watumishi tumsapoti bwana.
Mtumishi, nimesikia hapo umeniambia sasa hivi umefungua kanisa na unafanya huduma. Huduma gani?
Nimefungua huduma. Yani huduma yangu mwenyewe yani.
Umefungua huduma. Huduma gani hiyo ambayo watu
Yani mimi sasa hivi harakati zangu kubwa ni kukemea nani, ni kupiga vita ushoga na usagaji. Kwa hiyo nina kalama ya kuombea mtu yani kama ana malinda anarudi. Ujue linda likitoka linakuwa hewani. Sasa kama liko hewani unaliita katika ulimwengu wa roho, linda njoo. Likija unakamata unambandika. Ila asirudie tena. Kwa sababu hili nimekuwa janga hili. Sasa hivi mashoga wadogo wadogo wengi sana. Na ukiangalia taasisi zote zimenyamaza ukemea ushoga. Yani umezidi sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimejitolea kama mtumishi na baraka za Mungu zimenipa kalama. Nimerudishia malinda wako wengi sana. Wapo wengine watakuja kutoa ushuhuda.
Bwana leo Valentine, lakini nakuona sijakuzoea kukuona peke yako Richard Valentine, lakini leo Valentine upo peke yako wewe kama wewe. Mama mtoto yupo wapi? Watoto wapo wapi?
Mama yupo anapaka makeup hapo. Si unajua tena. Lazima atoke hapo tu kwa kakobe kwa pembeni hapa.
Kwa nani hapo?
Anapaka makeup nini wakati wote nakuja naye yani.
Bwana Valentine leo nataka umpe maneno matano mama watoto ya kumsifia, yani leo matano makubwa yani.
Yani sifa kubwa sana kwa mke wangu. Kwanza kitu cha kwanza ni kunipa usigeli kwanza, nampongeza. Kwa sababu yani ametambua kwamba ujue hakuna sehemu Biblia imesema kwamba uwe na mke mmoja. Hii kuwa na mke mmoja ni vitu, ni sheria za watu tu. Kwa hiyo mke wangu yule nampongeza. Kwa hiyo na kitu kingine nampongeza kikubwa sana. Ananipigia kelele, kuna mdogo wake Mdogo wake yani amefeli form 6, ana mume, anampigia kelele hata awe mzigo wangu tena. Kwa hiyo hiyo nampongeza kwa siku ya leo. Yule ni yule, yani yule mwanamke wa pekee. Kwa hiyo ndio hilo kwa sababu Biblia hakuna sehemu ukisoma hata Ibrahimu baba wa imani alikuwa na Sara na Ajili, akazaa na mtoto anaitwa Ismaili. Yani Ajili alikuwa usigere, akazaa mtoto anaitwa Ismaili. Kwa hiyo hamna dhambi kitu kama hiyo. Dhambi kubwa hii hapa. Hii ndio dhambi. Hii ndio dhambi kubwa sana.
Umeiona, umeona dhambi jamani?
Na hii hapa watu wanajua tusi hili. Hii imeandikwa kwenye Biblia vifungu hivi hapa.
Firaji.
Hii sio tusi, lakini inafichwa kwa sababu ni mipango ya watu wa gizani. Kwa hiyo inafichwa ili kwamba watu watengeneze mambo yao yaende. Kwa hiyo mimi nimesimama kama mtumishi kukemea hiyo.
Lakini Nabii Tito, tumeona kwamba ni watu wengi sana ambao wanafanya hivyo vitendo vya ufiraji. Sasa utawezaje kuwa inspire ili waweze kuja ukawasomea na kuwarudishia malinda yao kama zamani?
Malinda wanakuja. Sasa hivi kama leo nilikuwa na watu watatu narudishia malinda. Ila mmoja bwana.
Lakini sasa kwa yule ambaye hayuko tayari na wala hahitaji malinda yake yarudi, unamsaidiaje mpaka anarudi? Eneo malinda inarudije ni ili tuelewe malinda yanarudi.
Mama sikiliza mama.
Yeah.
Hujue watu wamjui kama viwete wanapona.
Wanapona.
Viwete wanapona, vipofu wanaona. Linda kitu gani bwana?
Malinda asirudi.
Ila tu usirudie tena yani. Ya unarudishwa linda.
Lakini sasa kwa wale wanawake ambao nao pia wanafanya vitu kama hivyo hapo wenyewe kwa wenyewe, nao pia wanawasaidiaje?
Wale mimi nawasaidia kwa sababu si, yani somo kubwa akipata wanaume, ndio maana hii mambo ya kuwa na mke mmoja, ndio maana wanawake wasagaji wamekuwa wengi.
Ah, okay.
Unakuwa na mke mmoja, mwanaume, maana wanaume wapambanaji ni wachache. Sasa hivi wanawake wanakosa wanaume. Kwa hiyo ndio maana wanaamua kuchukua na wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ili hapa tupige vita kwanza. Wanaume wanaona wanao wanawake wawili watatu. Kwa sababu sio dhambi. Hii jambo yani tukilipitisha ni nzuri sana. Usagaji utaisha, kila kitu.
Na ufiraji utaisha.
Utaisha.
Mpaka sasa hivi umewaombea watu wangapi na unawajua yani?
Nimeombea yani sio chini ya 55 ambao wao nimeombea kama 100, lakini wale wengine walikuja kusema bwana Malinda hajarudi. Kwa hiyo sio umefumuliwa tena bwana, hii dunia bwana. Ujue imani.
Lakini Nabii, swala la ushoga ni swala la aibu sana.
Ndio.
Wewe unatengeneza vipi mtu ambaye tayari ashatolewa malinda akaona kwamba ni swala la kawaida akajitokeza ili uweze kumwombea aweze kupona?
Ujue mimi natembelea kwanza mtu mmoja mmoja, saa nyingine wananiita, nabii niambie mimi hapa nimeathirika. Wengi wameathirika, kuna vijana wadogo sana wameathirika. Na hili jambo linakuwa kama kitu cha kawaida, lakini jambo la kutisha, vijana wadogo sana wameathirika. Kwa hiyo mimi huruma yangu na nikajazwa karama, kwa hiyo karama naitumia. Watu wana aibu kwa watu, lakini ukutana naye anakuambia kabisa. Mimi nakutana na watu wengi wananiambia kabisa bwana nabii mimi nimeathirika. Wengine wengi wananiambia shule za boarding, mwingine alikuwa anasoma wapi. Wengi sana mashoga wameathirika wadogo. Kwa hiyo hii ni asali tokea wadogo. Kwa hiyo mimi mwenyewe ombi hata kwa serikali, hata Mwijaku alisema kwamba akikutana na Mama Samia, rais wetu, mama mpendwa, akikutana naye anasema cha kwanza atamwambia kwamba bwana, haki za wanawake nyingi, hizi haki za wanaume ziko wapi? Kwa sababu wanaume leo hii ndio wanabadilika wanakuwa wanawake tu. Haki zao ziko wapi? Kwa hiyo nampongeza sana hata Mwijaku. Mwijaku aliongea kitu cha maana. Siku zote anaongea chawa chawa, lakini siku zile aliongea kitu cha maana sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikikutana na mama nitamwambia apambane kuweka sheria kali. Sheria kali kwa ajili ya hawa maki mashoga wamekuwa wengi sana.
Okay, Nabii Tito, tumeongelea sana masuala ya ushoga na usagaji. Tuambie leo ni Valentine Day, umemwandalia nini mama watoto? Zawadi gani ambayo umemwandalia siku ya leo?
Yani leo zawadi yake kubwa nimemnunulia gari.
Oh, wow.
Gari gani hiyo?
Hela ina gani hiyo?
Asa ushahidi wa nini bwana? Shani wa gari bwana.
Ni vizuri watu tunaona yani zile kama umemnunulia gari, umemnunulia nini. Tumeona kama Zamaradi na yeye pia ameweka bwana wake kwenye mumewe kwenye lile bango. Kwa hiyo na yeye pia ungefanya vitu kama hivyo hapo ili tuone kwamba Ah, okay.
Nakuja naye sasa na gari mtaliona.
Gari gani kwanza? Tupe surprise tujue yani mama.
Hata Corolla ukinunua gari tu bwana, wewe una gari gani bwana?
Basi sawa, tunashukuru.
Nabii Tito, kama leo Diamond kweli anaoa, una ushauri gani kwake kati yake yeye na Zuchu kama kweli wanaoana?
Ndio, asanteni sana. Yaani kitu kikubwa kama kwa sababu najua Diamond akimoa Zuchu kuna nyota yake kubwa itawaka. Yule mtoto ni mtoto mmoja ambaye kwanza mtoto mdogo, mtoto hajazaa. Kwa hiyo lile ndio jambo, akimchukua yule mtoto atakuwa akatengeneza nyota yake, Diamond atang'aa zaidi na zaidi. Lakini cha msingi ili mtoto naye atulie.